Yesu Kristo. Shalom, shalom. Ni muda mzuri tutaenda kuyasikia maneno ya Mungu. Kwanza ninamshukuru Mungu ambaye ametuwezesha sote tuko hapa mbele zake kwa siku ya leo. Sifa na utukufu vimrudilie. Amen, amen. Kibinafsi namshukuru kwa jinsi anaendelea kunilinda mimi pamoja na jamaa na kunipa nguvu ili kwamba nizidi kumtumikia. Amen, amen. Bila kuponda muda, tufungue maandiko matakatifu. Hapa karibuni tarehe 24 za mwezi wa 5 tutakuwa na sikukuu ya Pentekoste. Na Wapentekoste ni watu ambao wanaamini ule utatu utakatifu, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu aliposhuka ni pale kanisa la Kipentekoste lilipoanza. Amen, amen. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kumwelewa wala kujifunza huyu Roho. Na somo ambalo tutaenda kuliangalia kwa hizi wiki kama ngapi linasema ubatizo wa Roho Mtakatifu. Amen, amen. Tunajua kuna aina tatu za ubatizo. Kuna ubatizo wa maji mengi ambao anasema toba au ondoleo la dhambi. Msaidie huyo kama ataongea kwenye simu angeenda nje ya geti ya kanisa. Na kuna ubatizo wa Roho Mtakatifu na kuna ubatizo wa moto. Amen, amen. Some maandiko Mathayo Mtakatifu sura 3 mstari wake wa 11, na tutasoma tena Matendo ya Mitume 19:2 hadi 9 wala kenda. Karibu kwa msomaji wa kwanza, Mathayo 3:11. Nakusaidia microphone ili kwamba sauti isikike vizuri.
3:16 Mathayo
3:11.
3:11 Mathayo Mtakatifu anasema hivi: kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake.
Yes. Ndio.
Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto.
Amen.
Amen.
Tunasoma Matendo ya Mitume 19 mstari wa 2 hadi mstari wa 4. Biblia inasema, akawauliza, je, mlipopokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Sorry. Je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakamjibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Akawauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakasema, kwa ubatizo wa Yohana. Paulo akasema, Yohana aliwabatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yaani Yesu Kristo. Amen. Tunaona maandiko yanazungumzia habari za huu ubatizo ambao ni ubatizo wa Roho Mtakatifu. Aidha unaweza kusema ubatizo katika Roho Mtakatifu au ubatizo wa Roho Mtakatifu, yote ni sawa. Kama vile nimesema na maandiko yako wazi, kuna watu ambao walishakabatizwa kwa maji mengi, lakini bado hawajabatizwa kwa Roho Mtakatifu, na ni waamini, ni Wakristo. Amen, amen. Ndio maana Paulo alipowakutana hao waamini akawauliza, je, wakati mliamini mlibatizwa kwa Roho Mtakatifu? Wakamjibu, la hasha, seme hata kusikia kwamba kuna huyo Roho hatukuwahi kusikia. Akawauliza, sasa mlibatizwa ubatizo gani? Wakasema, tulibatizwa ubatizo wa toba, yaani ubatizo wa Yohana ambaye alikuwa anawahubiri watu watubu dhambi zao na wamwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wao, yaani ubatizo wa ondoleo la dhambi. Lakini ubatizo wa Roho Mtakatifu ni bado.
Amen, amen. Huu ubatizo wa Roho Mtakatifu, historia inazungumzia ulianza ile siku Roho alishuka, ambayo ilikuwa ni siku ya Pentekoste. Na wakati huyo Roho alishuka, kulikuwa na aina mbili ya makundi. Kulikuwa na kundi la kwanza ambalo lilipokea Roho Mtakatifu siku ile au lilibatizwa siku ile, na ambao walikuwa kuwaka waamini tangu zamani, lakini walikuwa bado hawajampokea Roho Mtakatifu. Amen, amen. Walikuwa watu 120. Kumbuka Yesu kabla hajaenda Golgotha msalabani, aliwaambia wanafunzi wake kwamba wamngoje. Yeye anaenda kufa, lakini atafufuka na atakutana nao. Amen. Na wakati sasa anataka kuwaacha kwamba aondoke aende mbinguni, akawaambia tafadhali sana msiondoke Yerusalemu, mngoje ahadi ya Roho Mtakatifu. Amen, amen. Na kwa kipindi hicho wale wanafunzi wa Yesu mitume walikuwa na hofu, walikuwa na woga, kwa sababu walijua jinsi walivyomshika Bwana wao Yesu Kristo, inawezekana na wao vile vile kama wafuasi wa Yesu watawashika. Amen. Akawaambia, tafadhali sana ninawaomba nendeni Yerusalemu, mubaki katika nyumba moja, nami naenda kwa Baba, nitawatumia msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Mkishapokea huyo Roho, sasa mnaweza mkaondoka mkianzia Yerusalemu, Samaria na ulimwengu mzima. Amen, amen. Kama vile tunajua Pentekoste, maana ya Pente, maana yake ni 50, ni 50. Na Waisraeli wala Wayahudi walikuwa wanasherekea Pentekoste baada ya Pasaka, walikuwa wanahesabu majuma 7, yaani siku 49, ongeza ile moja, ile siku inakuwa 50. Na wao hawakuwa wanasherehekea kama Pentekoste, lakini wao walikuwa wanahesabu ni sikukuu ya majuma. Amen, amen. Na kwa ule muda Wayahudi wao walikuwa wanajiandaa kusherekea sikukuu ya majuma, hawakujua habari za ujio wa Roho Mtakatifu. Wakiwa sasa hapo, Petro pamoja na mitume wengine ambao walikuwa 11, maana yule mmoja yule Iskariote yeye alikuwa shakufa, hakuwa miongoni mwao, na kulikuwa na wengine wanafunzi. Tukisema wanafunzi wa Yesu hatujamaanisha wale 12 wala mitume aidha tenashara. Wanafunzi wa Yesu ni wale wote ambao walikuwa wanamfuata. Amen, amen. Lakini tukisema wale 12 ina maana tunasema mitume au kwa jina lingine tenashara. Sasa hao tenashara 11 pamoja na wengine wote walikuwa 120, 120, wote walikuwa katika nyumba moja wakingoja hiyo ahadi ya Roho Mtakatifu. Na Yesu aliponyakuliwa, kwanza alipofufuka, aliishi hapa duniani, lakini hayuko tena na wanafunzi kama kawaida. Alikuwa anajitokeza kwa muda fulani na tena anapotea. Alibaki hapa duniani kwa muda wa siku 40, siku 40, na akaondoka akaenda mbinguni. Lakini aliwaambia wangoje ahadi ya Roho Mtakatifu. Amen, amen. Haleluya. Baada ya siku 10 Yesu anapanda kwenda mbinguni, ienee siku 50, ule Roho sasa alishuka. Na wakati alishuka, wale 120 wote wakaanza kusema kwa lugha mbalimbali, wote wakajazwa na Roho Mtakatifu, wote wakabatizwa kwa Roho Mtakatifu. Amen, amen. Hili ni kundi la watu 120 ambao walibatizwa siku ya Pentekoste na wakapokea Roho Mtakatifu, na wao wakaonekana kwamba ni watu wa kwanza kumpokea Roho. Lakini kulikuwa na kundi lingine la watu 3,000. Wakati walijazwa wale 120 wakaanza kusema kwa lugha tofauti. Kulikuwa na Wayahudi hapo, kulikuwa na Wayunani, kulikuwa na mataifa na lugha tofauti ambazo kila mmoja alisikia wale 120 wakisema kwa lugha zao. Wakawashangaa, wakasema hawa imekuwaje wanazungumza kwa lugha zetu na wao sio kama vile Mpaka jioni, mwende kazini, jioni ndio mnaweza kunywa. Petro akawaambia hawajalewa, lakini hili ni neno ambalo linataka kutimia au linatimia kulingana na unabii wa Yoeli ambao ulisema seme nyakati za mwisho Mungu atatuma Roho wake na wana wenu na binti zenu watatabiri, na watoto wala vijana wenu watakuwa na maono, na wazee wataota ndoto. Hili sasa limeenda kutimia leo. Amen, amen. Nao waliposikia ile habari kwamba hiki ni kitu tofauti, Petro akiwa anahubiri amejazwa, anakuwa na uvuvio wa Roho Mtakatifu. Seme hiyo hiyo siku kuliamini watu 3,000. Amen, amen. Na wakaenda kubatizwa, na walipobatizwa kwa maji kama desturi, baadaye wakawekewa mikono nao wakapokea Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ile siku ya Pentekoste kulikuwa na makundi mawili ambayo yalibatizwa kwa Roho Mtakatifu. Kunakuwa na wale ambao waliishi na Yesu lakini walikuwa bado hawajampokeaka Roho Mtakatifu, na kuna wengine ambao wao walibatizwa hiyo hiyo siku kwa maji na baadaye hiyo hiyo siku wakabatizwa kwa Roho. Kanisani tunaweza kuwa na aina za hivyo, kwamba kuna watu, kuna makanisa mengine wakikubatiza kwa maji inaishia pale. Huu ubatizo wa Roho Mtakatifu hawaujali. Amen, amen. Ubatizo wa Roho Mtakatifu ni mojawapo ya zawadi ambazo Mungu anampea muamini mpya ili kwamba aweze kumjaza nguvu, ili kwamba ziweze kumwezesha kumtumikia. Amen, amen.
Amen.
Ni zawadi, ni gift, ni don ambayo Mungu anawapa waamini wapya ili kwamba wanapoenda sasa kuanza maisha mapya, wanahitaji kuwa na nguvu, wanahitaji Roho watawale, wanahitaji wawezeshwe na Roho Mtakatifu. Maana hakuna mtu anaweza kuishi maisha ya kiroho ya kumpendeza Mungu kama hana Roho wa Mungu. Amen, amen.
Amen.
Hii dunia tunayoishi mna mambo mengi ya kutisha, ya kuvutia ambayo yanaweza kutuangusha. Lakini mtumishi wa Mungu Paulo akasema, ninayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Hauwezi kujipiga kwenye kifua kwamba mimi ninasimama kiroho kwa nguvu zangu mimi mwenyewe. Kama leo tunajaribiwa, tunapitia vipindi vigumu vizito na tunaendelea kusimama imara, ni kwa sababu ya ule Roho ambaye anaishi ndani yetu. Amen, amen.
Amen.
Kumbuka wakati Yesu, wakati wa Agano la Kale, Mungu alitumika kama baba kwa wanadamu. Na wakati wa Agano Jipya Mungu akatumika kama mwana, yani Yesu Kristo. Na wakati Yesu anapaa kwenda mbinguni, Mungu anatumika na binadamu kama vile Roho Mtakatifu. Amen, amen.
Amen.
Yesu kabla hajapaa kwenda mbinguni alisema akiwaombea mitume kwamba mimi nilijaribiwa, mimi nilipitia mateso, na hawa sio wa dunia, nao watajaribiwa kama mimi, lakini nawaombea Baba awatie nguvu, awajaze Roho, na atatuma msaidizi ambaye atakuwa nao ili kwamba nao waendelee kushinda kama na vile na mimi nimeshinda. Amen, amen.
Amen.
Yesu alitambua kwamba hakuna binadamu anaweza kaishi katika dunia hii akaendelea kuwa mzima kiroho na kimwili kama hana roho ndani yake. Amen, amen.
Amen.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni zawadi ambayo kila mtu anapookoka, anapomwamini Yesu Kristo, Mungu anampatia chombo ambacho kitamwezesha kumtumikia na kuishi maisha ya utauwa, maisha yenye kumpendeza. Amen, amen.
Amen.
Kama vile kumpokea aanzie naye iko kanisani. Tunapowapokea waamini wapya, huwa tunawapatia vyeti vya ubatizo Kudhihirisha kwamba huyu mtu amekuwa muamini, amekuwa mwanamemba wa kanisa. Amen, amen.
Amen.
Naye Yesu unapoenda kumwamini anakupatia kitu ambacho kitakuwezesha, kinaitwa Roho Mtakatifu. Amen, amen.
Amen.
Ubatizo wa Roho Mtakatifu ni jambo nzuri sana katika maisha yetu, ambacho kinatufanya kuingia katika maisha mapya tukiwa na nguvu za Mungu. Tunapoachana na shetani, tunasema sisi tunaenda kumfuata Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wetu wa maisha. Si kwamba shetani anakuwaka amesema bye bye. Yeye shetani anakufuatilia kila hatua ya maisha yako. Sijui kama ni leo ndo nimesikia. Kwa hiyo tumeimba seme shetani haogopi. Mmeimba leo? Seme dhambi ni mzigo unamlemea mtu, unamnyonya, anabaki mifupa na baadaye anakufa. Seme dhambi huwa inachukua mimba na baada ya kuchukua mimba inazaa. Inazaa nini? Inazaa mauti. Seme shetani haogopi cheo cha mtu. Shetani haogopi huduma ya mtu. Shetani haogopi kwa sababu wewe ulishakabatizwa. Shetani anaogopa kwa sababu una nguvu za Mungu ndani yako. Amen, amen.
Amen.
Anapokuchungulia anasema huyu simuwezi, kwa sababu anaona kitu ambacho kiko ndani yako. Amen, amen.
Amen.
Watu wengi wanajaribu kuchanganya kati ya ubatizo wa maji mengi au wa toba na ubatizo wa Roho Mtakatifu. Na kama vile nimesema kwamba kuna aina tatu za ubatizo, na watu wengi hawajui huu ubatizo mwingine unaitwa ubatizo wa moto ni ubatizo gani. Lakini mimi sizungumzie huo ubatizo. Lakini ukitaka kujua unaweza ukauliza. Mimi nazungumzia ubatizo. Watu wengi wanakuwa wanafanya confusion, wanajiuliza huo ni ubatizo gani? Ubatizo wa Roho Mtakatifu. Kuna utofauti kati ya ubatizo wa maji mengi na ubatizo wa Roho Mtakatifu. Haya mabatizo mawili yanafanana kiroho, lakini yana malengo tofauti. Amen, amen.
Amen.
Katika somo hili tutaenda kuangalia aina tofauti za ubatizo wa Roho. Tutaenda kuangalia maana ya ubatizo wa Roho. Tutaenda kuangalia umuhimu wa ubatizo wa Roho. Tutaenda kuangalia ushuhuda wa kibiblia kwa ubatizo wa Roho. Amen, amen.
Amen.
Tumeanza nyuma kidogo na muda wetu ni mdogo. Mtaniambia muda kama unafika hivi kwamba tuachie leo hapa, tunaweza kuendelea siku nyingine. Amen, amen. Kwa sababu ya muda, acha tuzungumzie tu maana na tofauti za ubatizo wa Roho. Amen, amen.
Amen.
Tuangalie ubatizo wa maji na ubatizo wa Roho, utofauti uko wapi? Wale ambao walibatizwa kwa ubatizo wa maji, ubatizo wa toba, ubatizo wa ondoleo la dhambi, na wale ambao walibatizwa kwa Roho Mtakatifu, utofauti uko wapi? Ubatizo wa maji ni ishara ya nje ya toba na ufuasi wa Yesu, ni agizo kwa kila aliyeokoka. Matendo ya Mitume sura 2 mstari wa 38. 2 Matendo ya Mitume 3:8 verse yake inasema nini?
32:38, Matendo ya Mitume anasema hivi: Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Ndio.
Amen.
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 Na kumfuata Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wake. Amen, amen.
Amen.
Na anaposema hivyo kwa kinywa, kazi yetu ni kumwombea msamaha sasa, na baadaye twende tumubatize. Hatuwezi kwenda kumbatiza mtu ambaye hajatamka kwenye mdomo wake kwamba amekiri, ametubu makosa na dhambi. Ndio maana niwaambie hivi, hata kama mtu anaweza kuwa alikuwa anafuata mafundisho ya ubatizo, lakini alishafanya ile toba, alishakiri, alishatubu makosa na dhambi na akaombewa msamaha na watumishi wa Mungu, hata kama anakufa na hajabatizwa katika maji, anafika mbinguni. Amen, amen.
Amen.
Seme ukimkiri Yesu kwa kinywa chako na kuamini kwamba alikufa akafufuka, utafanya nini? Utaokoka. Amen, amen. Ile kwenda kukubatiza ni kufanya nini? Kuhakikisha kutimiza kweli yote. Sasa ubatizo wa maji ni alama ya kuonyesha kwamba mtu amebadilisha maisha. Alikuwa maisha ya dhambi, anaingia maisha ya kiroho. Ni alama kwamba ametoka katika government fulani na amehamia katika government fulani. Ni alama kwamba anakuwa kiumbe kipya. Ni alama kwamba tumemzika na Kristo na dhambi zake zimebaki huko, na alipofufuliwa amefufuliwa akiwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, anakuwa sasa mtu mpya. Amen, amen.
Amen.
Ni alama kwamba ametubu dhambi zake hadharani. Kila mtu alimsikia akisema kwamba mimi naachana na dhambi, namfuata Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wangu wa maisha. Ni ondoleo tu la dhambi, lakini halijakufanya kwamba ulishampokea Roho Mtakatifu. Ni mtu mmoja tu pale pale anabatizwa kwa maji na akabatizwa kwa Roho, ni Yesu peke yake. Alipokuwa Yordani anamaliza kubatizwa kwa maji, seme alama ya njiwa kama vile ndege, kama alama ya Roho ikashuka juu yake, ikasema huyu ni mwana wangu nipendwaye naye. Amen, amen.
Amen.
Lakini wengine wote lazima wawekewe mikono ili wapate ubatizo nao wa Roho Mtakatifu. Ubatizo wa Roho Mtakatifu ni ujazo wa ndani unaoletwa na Yesu mwenyewe kwa mtu aliyeokoka ili kumpa nguvu ya kumshuhudia, kuishi maisha ya ushindi na kutenda kazi ya Mungu. Amen, amen. Ubatizo wa maji mengi ni kitu ambacho kinaonekana kwa nje. Tunashuhudia Wakristo, tunakuwa pale tunawaona wenzetu wanabatizwa. Lakini ubatizo wa Roho Mtakatifu ni kwamba ni kitu ambacho kinafanyika ndani ya mtu. Hata mtu wa nje huenda hawezi kutambua, na wakati mwingine anaweza kutambua. Maana huwa tunaimba seme siku Roho atashuka kanisa litatambua. Amen, amen.
Amen.
Wale walio ndani ya kiroho wanawajua wenzao ambao wako ndani ya kiroho. Ndege moja zenye kufanana zikutanana zinajuana. Walevi wawili wakutanana wanajua huyu naye ni mlevi. Wale ambao wanavutaka sigara na tumbako wanajuanaka. Wanaangaliana tu, wanaonana kwa macho, wanajua huyu naye ni mwenzetu. Amen, amen.
Amen.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kinafanyika na Yesu mwenyewe. Alama ya sisi wachungaji wazee kuwaombea wale waamini wapya wapokee Roho Mtakatifu haijamaanisha kwamba sisi tunawabatiza kwa Roho. Amen.
Amen.
Lakini anayewabatiza ni Yesu mwenyewe. Kazi yetu sisi ni kuonyesha mikono kama vile Paulo alifanya, kama vile Petro alifanya, lakini anayekujaza Roho ni Yesu mwenyewe. Amen, amen.
Amen.
Ubatizo wa Roho Mtakatifu humaanisha kana kwamba Roho ndiye aliyebatiza. Ni kusema nini? Anayekubatiza kwa Roho ni ule Roho anayeingia ndani mwako mwenyewe.
Wa Mungu zaidi viongozi wa makanisa, lazima Mungu anawapatia karama ya hekima. Mungu anawapa karama ya busara. Mungu anawapa karama ya utambuzi. Amen, amen. Wakati mwingine unaweza kusimama ukatatarika ukasema, watu wakakuona kweli huyu yuko nasema kiroho. Lakini mtumishi wa Mungu ambaye ana roho ya utambuzi anajua hamna kitu hapo, sio roho anazungumza. Amen, amen. Watu ambao wanashiriki vyumba vya maombi wanajua hizo habari. Mama mmoja alikuwa anatamani naye aseme kwa lugha, mwenzake anasema anasema anasema, wakati atafuta kupandisha sauti naye aseme, kiongozi wa chumba cha maombi akamnyamazisha, akamwambia niache na mimi niseme. Amen, amen. Sasa anakuwa haiko Roho Mtakatifu, anakuwa Roho Mtakafujo. Sasa vyumba vya maombi tuliziona roho tofauti, roho za kujitabiria. Amen, amen. Ndio maana makanisa ya Kipentekoste hayaruhusu mtu kuwa na chumba cha maombi kwake. Kwa sababu gani? Mtu anapaswa kuwa na chumba, anapaswa kuwa mshirika wa chumba cha kanisa, ili kwamba kanisa iwe inafuatilia huyu roho anayezungumzwa katika chumba hiki. Je, ni roho wa Mungu au ni roho wa shetani? Maana shetani naye ana roho. Amen, amen. Na Biblia inamsema kwamba yeye mwenyewe anajifanya kama vile malaika wa nuru. Kama hauna utambuzi, hauna roho wa utambuzi, unaweza ukafikiri kwamba ni roho wa Mungu, kumbe sio roho wa Mungu. Ndio maana tuchunguze sana maunabii. Biblia inasema tusiupinge unabii, lakini tufanye nini? Tuuchunguze. Si kila roho anatoka kwa Mungu. Kuna roho mwingine anatoka kwa shetani. Amen, amen. Tumalizie na Yohana 1:33.
Yohana Mtakatifu 1:33 yake
Ndio.
anasema hivi: wala mimi sikumjua, lakini yeye aliyenipeleka kubatiza kwa maji, huyo aliniambia, yeye ambaye utamwona Roho akishuka na kukaa juu yake, huyo ndiye abatizaye kwa Roho Mtakatifu. Amena.
Amen. Seme yule ambaye mtaona wakati Yesu anakuja duniani, seme roho anashuka juu yake. Seme huyo ndo mwenyewe anakuwaka anabatiza kwa Roho Mtakatifu. Ni kusema sisi makanisa viongozi tunatumikisha maji kwa kubatiza waamini wapya, lakini Yesu yeye kwa kubatiza waamini wapya anawabatiza kwa Roho Mtakatifu. Amen, amen. Kama ulishampokea Roho, wakati mwingine hauhitaji kuambiliwa kitu cha kufanya. Roho mwenyewe anakuwa pale kama drive wa maisha yako. Roho mwenyewe anaweza kufundisha namna gani ya kuishi na watu. Ukishakuwa na Roho, anakuwa msaada kwako wa kuambia namna gani unaweza kuvaa. Ukishakuwa na Roho Mtakatifu, yeye mwenyewe anakuwa mwalimu, msaidizi wa maisha yako. Anaweza kuambia namna gani ya kukaa ndani ya kundi ya watu. Amen, amen. Wakati mwingine hatuonyi sana, hatukaribii sana, lakini Roho mwenyewe akishaingia ndani ya mtu anamuonya. Amen, amen.
Amen.
Sina muda sana wa kushinda nafuatilia umevaa namna gani, lakini kama ulishakabatizwa kwa Roho Mtakatifu, Roho mwenyewe atakufundisha namna ya kuvaa. Jana tulikuwa kwenye mkutano, wakati kwa yetu ilisimama kuimba, wanaimba pale, tulikuwa wachungaji watatu tumekaa pamoja. Mmoja akamwambia mwenzake, sema hii kwa naimba inatoka katika kanisa ambalo naongozwa na huyu mchungaji Shaka. Ule mchungaji akanipa mkono, akanambia, hongera baba mchungaji kwa malezi mazuri mnaowalea watoto wenu. Kwa jinsi Wamesimama wakiimba. Muonekano wao wa nje umenifanya kuamini kwamba mna malezi mazuri. Na jinsi wanaimba kwa utaratibu, imenifanya kuamini kwamba kanisa lenu mna malezi mazuri.
Mungu awabariki watumishi wa Mungu.
Na Mungu abariki nyinyi mnafanya hivyo. Mimi kenye nimesema asante, nikasema sifa na utukufu imrudilie Mungu. Haiko sisi ndo tunashauria mzuri, lakini Roho akishaingia ndani yako anakuambia usifanye, na unakubali usifanye, na unakuwa sawa tu. Mimi sikujaki mcloset yako nikwambie vaa hii nguo sivae, lakini wewe mwenyewe unachagua kama nguo unasikia pale unasema no, pamoja na kwamba nimechagua hizi zote ninaona nivae. Na ukipita watu wanasema ume smart au umevaa vizuri, unapendeza. Ni kwamba kuna kitu mtu wa ndani alikwambia kama mtu ambaye yuko na utu hawezi kuvaa hii nguo na unaiacha. Kuna zingine tuko tunanunua unakuwa kuiangalia. Niwaibie siri. Mwa siku nilinunua koti online. Mtambulisha jua hiyo. Wakati ninunua koti ni kama mwenyewe wangu alijua kama bali frappe kwa koti, ndio maana akaniambia habari za makoti. Bakaniletea koti ambayo nilikuwa naona kabisa hii itani size yangu. Lakini wakati ilikuja ilikuwa kama koti ile ya, yani ninajifunika sionekani mwa ile koti. Amen, amen. Inafanya mwezi mzima iko mnyumba. Mpaka mimi mwenyewe naiogopa. Amen, amen. Lakini mwingine anaweza kuambia, ni nguo kama nguo zingine hata nivaa na mimi nitapita tu mubatu. Lakini mimi mwenyewe Roho akaniambia hii haiwezi. Kwa hiyo Roho ndio anafundishaka mtu namna gani utavaa. Muonekano wako wewe Mkristo ni Roho anakufundisha muonekano wako uwe hivi usikuwe hivi. Tunakutanana na vijana wengi zaidi wa wavulana, na jana niliwaona wamoja kule kwenye mkutano. Yaani fasi zingine zote anaonekana mzuri, lakini niliangalia kwa kichwa mama yake na mama, nikasema inawezekana ndani ya nyumba ya huyu kijana wanapanya nyingi na huenda zinamsumbua usiku, kwa sababu wanajua wavulana wao kama vile wasichana wao wanafunikaka vile vitambara kwa kichwa, hakuna namna nani panya zenyewe kwa kichwa, lakini wavulana wanalalaka hivyo. Huenda nikasema huenda panya zilimvurugia nywele zake, yani anakuafia huku kwingine, kama usijui mnaviona hivyo vitu. Bengine balituambia sisi wanaume bakatengenezea mikanda ni masentiri, hata kama pantalo yako ni size yako haturuhusiwi kuvaa bila kuweka hivi. Amen, amen.
Amen.
Hata kama inakubana mzuri, lakini leo wakaka kwanza pantalo haimwenei vizuri tena na iacha hivi, alafu anakuwa anatembea hivi. Mke wako unamuona anafanya hivi. Mungu atuhurumie sana. Makazi niko naviona, hautamwambia, lakini unasema sema huyu naye Mungu kutana naye. Pengine pantalo za mzuri zinafunika fasi yote, yeye yuko anaenda kuchagua yenyewe alichana chana hapa, ndio ndio alikuwa kuvala mubatu na anatembea nayo tu. Lakini Roho mwenyewe anakuambia anakuwa kitu cha aibu. Wewe mwenyewe unasikia aibu, unasema no, no, no. Mimi kama mimi nikifanya hivi itakuwa aibu. Inakuachisha kitu. Paulo akasema vitu vyote ni sahihi kula, lakini sio vyote vinatufaa. Amen.
Amen.
Vyote vinaliwa, watu wanavila, lakini kuna vingine sisi havitufai. Kwa hiyo tunahitaji kubatizwa. Kwa wale ambao bado hawajapokea ubatizo wa Roho Mtakatifu, na waombea wajazwe Roho Mtakatifu, maana wakiwa na Roho, huyo Roho atakuwa mwalimu wa maisha yao. Yeye mwenyewe atafundisha namna gani ya kuishi. Yeye huyo Roho atawasaidia watamtumikia Mungu namna gani. Kwa hiyo uangalie maisha yako. Je, Roho wa Mungu anafanya kazi ndani yako au Roho wa Mungu hafanyi kazi ndani yako? Watu hapa, watu Huyu